Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni Disemba 2 ya mwaka 2020. Moja ya gazeti ambalo limetrend kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo ni gazeti la Champion Jumatano. Habari picha inasema hivi: striker Mgana atua lada za Yanga, aelezea atamaliza tatizo la ufungaji. Kisa matokeo ya Al Ahly, Plateau achomoki kwa Simba da. Lakini pia Kaze apewa point 15 za kufungia mwaka 2020. Mugalu ashusha striker wa mabao Simba. Ngorongoro Uganda ni fainali ya rekodi leo. Jembe la mabao Yanga latua kimafia usiku. Hilo ni gazeti ambalo limetrend kwa siku ya leo, gazeti la Champion Jumatano. Na nimekukumbusha kwamba leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 12 mwaka 2020, wakati tunamalizia siku za mwisho mwisho kumaliza mwaka 2020, kukaribisha mwaka mpya mwaka 2021. Jambo ambalo nalizungumzia leo ni usajili wa dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa tarehe 15 mwezi wa 12 2020. Vilabu mbalimbali vimefanya usajili mkubwa kupitia dirisha kubwa la usajili kwa mwaka 2020 2021 mara baada ya kumaliza salama msimu wa 2019 2020, na tukaona timu ya Yanga imekuwa miongoni mwa klabu ambazo zimefanya usajili mkubwa, lakini unaambia kwamba sehemu ambao wameonekana kama wamefanya makosa katika usajili ni sehemu ya ushambuliaji. Kwa hiyo wanahitaji mastriker ambao watakuja kuhakikisha wanafunga mabao ya kutosha ili lengo lao la kutoa ubingwa msimu huu 2020 2021 lengo lao wahakikishe linatimia. Tumeona wachezaji wengi wameshatajwa kwenye mitandao, huyu yule ambao watajiunga na Yanga, ila unaambia kwamba mchezaji hadi hivi sasa ambaye amesha nasa lada za Yanga na muda sio mrefu mtaweza kujulishwa kila kinachoendelea kuhusiana na usajili wake ndani ya klabu hiyo ni huyu ambaye ni striker Mgana, anafahamika kwa jina la STEPHEN SEY. STEPHEN SEY wengine wanamuitaga Zela kuchomekea, yani jamaa anakela kweli kweli, jamaa anafunga na ni moja wa washambuliaji ambao kwa kweli ni hatari. Ukiangalia yeye ni mchezaji ambaye ni raia wa Ghana, lakini anatumikia klabu ya Namungo. Klabu ya Namungo tumeona majuzi wakati ikicheza kombe la shirikisho ikikabili timu ya Al Labita ya huko nchini Sudani, iliweza kupata ushindi wa bao 3-0, na ushindi huo magoli mawili yamefungwa na STEPHEN SEY, na kama kawaida yake akishafunga goli lazima achomekee, ahakikishe anawakela, na jina lake liko pale pale, anaitwa Zela Kukela. Jamaa anachomekea, Zela michomekeo, ni miongoni mwa mastrika ambao ni wazuri wanafunga. Na tukiangalia hata kwenye ligi wakati Namungo wamekutana na Yanga, mtu ambaye alirudishia goli mara baada ya Yanga kupata goli kupitia kwa ambaye ni kiungo wao fundi anayefahamika kwa jina la CARLINHOS, basi STEPHEN SEY ndiye aliyerudisha goli na wakawa na draw ya 1-1 kati ya Yanga lakini pia na Namungo. Sasa Yanga Sports Club wanayo nia kupitia dirisha dogo kumsajili striker huyu wa Ghana ambaye anafahamika kwa jina la STEPHEN SEY. Usajili wa STEPHEN SEY ndani ya Yanga nadhani utakuwa ni usajili mkubwa, na anakuambia kwamba ataweza kumaliza tatizo la ufungaji kama ataweza kujiunga na klabu ya Yanga. Je, ni wangapi ambao mtapenda kumuona STEPHEN SEY akijiunga na Yanga? Na stori hizi bado ziko juu kwa juu, lakini sisi tumeamua tukugusie kabla ya kuona ule usajili. Na kawaida yetu tumekuwa tukikuletea habari ambazo bado hazijatapakaa lakini zina ukweli ndani yake, na tumeona wachezaji wengi ambao tuliwataja wakati wa tetesi za usajili na wachezaji hao wamesajiliwa, wakiwemo wakina Yakub Songne, CARLINHOS. Toa taarifa mapema sana, watu wakasema mnadanganya, media yenu ni ya uongo, lakini mwisho wa siku tunawaona wanacheza, na tukakwambia Sapong atajiunga na Yanga, lakini pia watu wakasema ni uongo. Mwisho wa siku tumemuona Sapong, CARLINHOS na wengineo wanacheza ndani ya Yanga. Sasa STEPHEN SEY naye ametajwa atajiunga na Yanga kupitia dirisha dogo. Kama kawaida ya tetesi kuna mawili, huenda wakaamua kumsajili au wakaamua kumpotezea, au wakataka wamsajili yeye akataka dau kubwa, wakaamua waachane naye. Kwa hiyo wewe unaweza ukasema, je, STEPHEN SEY anastahili kujiunga na Yanga au abaki aendelee kucheza kimataifa akiwa na klabu yake ya Namungo? Share maoni yako kwenye pana comment kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.